DW Habari za Ulimwengu.
Na msomaji ni Silvia Mwehozi. Kwanza sikiliza muhutasari wake. Shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi wa Palestina lasitisha usambazaji wa chakula mjini Rafah. Rais Volodymyr Zelensky asema Ukraine inapata mafanikio ingawa hali bado ni ngumu uwanja wa vita. Na watu wasiopungua 85 wafariki katika mapigano ya El Fasher mkoani Darfur. Habari kamili. Gaza. Shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi wa Palestina UNRWA limetangaza kusitisha usambazaji wa chakula mjini Rafah mnamo wakati ugavi wa misaada ukizidi kupungua na hali ya usalama ikisalia kuwa tete. UNRWA imetoa tangazo hilo kupitia mtandao wa X bila kutoa maelezo zaidi. Shirika jingine la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula WFP lilionya siku ya Jumanne kwamba operesheni za kiutu katika ukanda wa Gaza ziko ukingoni kushindwa. Umoja wa Mataifa unasema katika muda wa siku mbili zilizopita hakuna msaada wowote ulioingia Gaza kupitia bandari inayoelea iliyojengwa na Marekani. Umoja huo unapanga kuanzisha njia mpya za kusambaza misaada kutokea kwenye bandari baada ya malori kuzuiliwa na umati wa wakazi. Usambazaji wa misaada ya kimataifa ulitatizika tangu Israel ilipofunga kivuko cha mpaka cha Rafah kuelekea rasi ya Sinai ya Misri. Kiev. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amesema wanajeshi wake wanapata mafanikio yanayoridhisha dhidi ya vikosi vya Urusi katika eneo la kaskazini mashariki mwa mkoa wa Kharkiv. Kupitia hotuba yake ya kila siku, Zelensky hata hivyo ameonya kuwa pamoja na mafanikio hayo, hali bado ni ngumu sana upande wa mashariki mwa eneo la mapambano karibu na miji ya Pokrovsk, Kramatorsk na Kurakhove. Hayo yanajiri wakati Urusi ikianza luteka za kijeshi za silaha za nyuklia karibu na Ukraine katika kile ilichosema ni jibu dhidi ya vitisho vya nchi za magharibi baada ya Kiev kutoa wito kwa washirika wake kudungua makombora ya Urusi kutoka kwa maeneo yao. Naye waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock aliyewasili mjini Kiev jana alisema kuchelewesha misaada kwa Ukraine kunatoa kitisho cha usalama kwa nchi za magharibi. Khartoum. Shirika la madaktari wasio na mipaka la MSF limesema watu wasiopungua 85 wamefariki katika hospitali moja kwenye mji wa El Fasher huko Darfur tangu mapigano yalipozuka kati ya pande zinazozozana nchini Sudani Mei 10. Mkuu wa mpango wa dharura wa shirika hilo Claire Nicolet alisema majeruhi 9 kati ya 60 waliopokelewa katika hospitali pekee iliyosalia mjini El Fasher wamekufa siku ya Jumatatu pekee. Tangu mapigano yalipozuka katika mji mkuu wa jimbo la Darfur Kaskazini, hospitali hiyo imepokea majeruhi 707 na 85 wameaga dunia. Kwa zaidi ya mwaka mmoja, mapigano yamekuwa yakiendelea kati ya jeshi la serikali na wanamgambo wa RSF. El Fasher ni mji mkuu pekee katika mkoa wa Darfur ambao hauko chini ya udhibiti wa RSF na ni kitovu cha misaada ya kiutu katika kanda hiyo iliyo kwenye ukingo wa baa la njaa. Noumea. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anafanya ziara ya kushtukiza katika kisiwa cha New Caledonia katika jaribio la kutatua mzozo wa kisiasa wakati watalii wakianza kuondolewa kutoka kisiwa hicho kilichokumbwa na ghasia. Msemaji wa serikali ya Ufaransa Prisca Thevenot alisema kuwa Macron alitarajiwa kuondoka jana jioni katika jitihada za kutuliza hasira juu ya mipango ya serikali yake ya mageuzi ya upigaji kura iliyokataliwa na wenyeji wa kisiwa hicho. Ziara yake inafanyika wakati Australia na New Zealand zikipeleka ndege zake za kijeshi kuwaondoa watalii waliokuwa wamekwama katika mji mkuu wa New Caledonia wa Noumea. Kisiwa hicho cha kanda ya Pasifiki chenye wakazi wapatao 270,000 kilitumbukia katika machafuko tangu Mei 13 wakati ghasia zilipozuka kuhusu mipango ya kutoa haki ya kupiga kura kwa maelfu ya wakazi wasio wa asili. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Kinshasa.
Msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Brigedia Jenerali Sylvain Ekenge ametaja jina la Marekani watatu aliyehusika katika jaribio la mapinduzi lililoshindwa mjini Kinshasa. Jenerali Ekenge amelieleza shirika la habari la Associated Press kuwa mshambuliaji huyo watatu ametambulika kwa majina ya Taylor Thompson. Haikuweza kufahamika mara moja ikiwa Thompson ni miongoni mwa watu waliokamatwa au kuuawa siku ya Jumapili kufuatia shambulio la kwenye ikulu ya rais na jingine kwenye makazi ya mshirika wa karibu wa rais Felix Tshisekedi. Wakati huo huo, familia ya kiongozi wa shambulio hilo Christian Malanga imekusanyika mjini Utah, Marekani kuomboleza kifo chake baada ya kuuawa katika majibizano ya risasi. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema haiwezi kuthibitisha ikiwa Malanga ni raia wa nchi hiyo. Beijing. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi amesema Beijing itaendelea kuimarisha ushirikiano wa kimkakati na Iran, kulinda maslahi ya pamoja na kufanya juhudi za kuleta amani ya kikanda na dunia nzima. Wang ameyasema hayo jana katika mazungumzo yake na naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran Mahdi Safari alipohudhuria mkutano wa baraza la mawaziri wa mambo ya kigeni wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai CSO. Mwanadiplomasia huyo wa China ametumia nafasi hiyo kutoa salamu za pole kwa waziri mwenzake wa Iran akisema nchi hiyo imeondokewa na viongozi makini. Wanadiplomasia kutoka nchi washirika wa kisiasa na kiuchumi wa Iran walisimama kimya kutoa heshima kwa marehemu rais wa Iran Ebrahim Raisi na waziri wa mambo ya nje kabla ya mkutano wa jumuiya hiyo inayoongozwa na China. Na hatimaye ni Geneva. Shirika la Afya Duniani WHO limetoa tahadhari kuhusu changamoto katika mapambano dhidi ya magonjwa ya zinaa. Kulingana na taarifa iliyotolewa na shirika hilo, idadi ya kila mwaka ya maambukizi mapya ya ugonjwa wa kaswende iliongezeka kutoka karibu milioni 7.1 mwaka 2020 hadi milioni 8 mwaka 2022. Ongezeko kubwa zaidi la maambukizi hayo limeshuhudiwa barani Amerika na Afrika. Jumla ya watu 230,000 walikufa kutokana na magonjwa ya bakteria mwaka 2022. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, jumla ya watu zaidi ya milioni 1 wanaambukizwa magonjwa ya zinaa kila siku, ikiwemo kaswende na kisonono. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.